E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto kupitia akaunti hapa za mashabiki zake, wameweza kusema kwamba bwana Hamisa kumbe kashatoka na ameshatoka Marekani ambako alikaa kwa kipindi fulani, kipindi kirefu kidogo, ndani kama ya wiki 2 hivi, karibia tatu kabisa. So baada ya kutoka kule Valentine yeye ilimkuta Lagos, Nigeria, ndo sehemu ambayo Hamisa Mobetto alikuwa Lagos, Nigeria, ambako alienda huko kwa ajili ya mishemishe zake za hapa na pale. Tunafahamu Lagos Nigeria, Hamisa Mobetto si mgeni, bali ni mara kadhaa amekuwa akienda huko kwenye kufanya mishemishe zake hizi, au sio? Kutafuta mambo ya connection. Tunafahamu yeye ni mwanamitindo, kwa hiyo mambo ya connection, kutaka kwenda kimataifa zaidi na nini, unajua zile kubadilishana styles pamoja na mastylist wenzake hivyo yani, au sio, kibiashara zaidi. Lakini pia watu wanasema kwamba yule jamaa yule Mtogo yule mara nyingi pia na yeye waga nenda na Nigeria, kwa sababu yule jamaa yeye biashara zake ni anatoa China yale ma truck anasambaza worldwide, au sio? Kwa maana yake mara nyingi amekuwa akitembea katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wanasema kwamba yule jamaa pia Nigeria waga ni sana. Ndio maana kuna wengine mpaka wanamchanganya kwamba Kevin wanasema ni Mnigeria, lakini yeye jamaa ni Mtogo ambaye anaishi Ufaransa, anafanya kazi China. Lakini ndio hivyo anatoa matruck yake huko China, yale malori yale magari makubwa yale anayasambaza worldwide, au sio? Sasa Hamisa bwana, baada ya kuonekana huko kule, watu wakasema kwamba our shemeji is in Lagos too. Kwa maanake huyu hapa anasema kwamba shemeji yao, na unajua tena timu Hamisa wao bado hawajaamini kuwa Hamisa Mobetto bwana kaachana na Kevin Sowax. Ndio maana bado wale timu Hamisa wanaamini kwamba Kevin bado ni shemeji yetu. Ndio maana hapo anasema kwamba our shemeji is in Lagos too. Na huyu akaja akasema pia kwamba he is not in Lagos, ako Abidjan. Okay, so hapa anasema kwamba hayuko Lagos bali yuko Abidjan. Abidjan. Huyu akaja akasema hapana, yuko Lagos. Huyu akaja akasema nimeona kwa Snapchat yake ako Abidjan. Huyu akaja akasema pia zote hizi by the way ni sehemu za huko Nigeria, miji ya huko Nigeria. Huyu akaja akasema my baby, akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema picha moja tu Hamisa na Kevin, Insta inasimama ghafla. Wambea sijui wataficha wapi sura zao. So yeah, hapa anasema picha moja tu, watoe picha moja tu. Picha moja tu Hamisa pamoja na Kevin Sowax, anasema wambea sijui wataficha wapi sura zao. Kwa sababu kwamba Hamisa ukikutana na Shem Darling wetu, hebu tupe japo picha moja tu vipenzi vyenu, tufurahi zaidi kama ikikupendeza Mama Dylan. So hapa mashabiki zake wanamuomba kwamba Hamisa bwana, ukikutana na Shem Darling Kevin Sowax, basi tupe picha moja tu, moja tu. Anasema kama ikikupendeza kipenzi chetu Mama Dylan. Huyu akaja akasema anasikia kaharufu ka Insta kutetemeshwa na watoto wa kocho. Anasema kwamba sijui wanafiki wataficha wapi vijuso vyao. Kwa maana yake watu walipoona tu Hamisa pamoja na Kevin Sowax wote location inasoma Nigeria, haijalishi mmoja yuko Lagos, mmoja yuko Abidjan, lakini wote wako Nigeria. Basi watu wakaamini kuwa hawa watu bwana, lazima watakutana, lakini ndio hivyo, hakuna picha mpaka leo tunavyozungumza, hakuna cha nini wala nini. Huyu akaja akaweka emoji ya love, huyu akaja akasema kwa shemeji, kwamba yuko Lagos kwa shemeji. Huyu akaja akasema beautiful girl very very much for everything mama baby mama, akaweka emoji ya love. Huyu akaja anajiita Joka akamwekea emoji ya love. Grace akaweka emoji ya love.
Pascal akasema you are so beautiful Hamisa Mobetto, akaweka emoji ya love. Mkwe anaitwa Mkwe akaweka emoji ya makopa kama yote. Makiwa Maria akaja akaweka emoji ya makopa. Mobeto to the top akaweka emoji ya makopa. Huyu akaja akasema kwamba hottest like a hitter. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so beautiful mama Dylan. Lakini pia huyu hapa akaja akasema kwamba mrembo wetu sisi tunakupenda mpaka basi, kaweka emoji za makopa kama yote. Anajiita Ngata Reto. Huyu akaja anasema anaitwa Hamisa Lifestyle akaweka emoji ya love. Sweet Bet akaweka emoji ya makopa. Sauda akaja akaweka emoji ya love. Minira akaweka emoji ya makopa. Kipa Lalashula akaja akaweka emoji ya makopa. Hao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Naona bwana yakaja akasema kwamba hard working lady, I love you so much Hamisa Mobetto. Huyu anajiita ni Kemisa Love. Hawa ni mashabiki wale wa Kevin pamoja na Kevin Sowax pamoja na Hamisa, wanajiitaga ni Kemisa. Maana yake Kevin na Hamisa. Akaweka emoji ya love. Sauda akaweka emoji ya makopa kama yote. Zena Alias akasema kwamba yeye Hamisa wewe ni mrembo sana ise. Debs akaja akasema wewe Hamisa we love you so much, akaweka emoji ya makopa. Anajiita Uledi Maneno akasema dada wa Tanzania, tumekumisi bwana, rudi. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Asa kwamba happy Valentine Hamisa Mobetto, we love you so much. So ya hizo ni baadhi tu ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Hamisa Mobetto yuko zake huko Lagos, Nigeria, kwenye mikakati ya kazi zaidi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.